Wagwan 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 wadau. Ui, niajeni wadau, mko fiti? Mko very nice, mko best. Najua mmenimiss. Hata mimi nimewamiss. Big deadly, big deadly. So manze nataka mniambie ni kwa story kwa hapa hivi. Nataka mniambie kama ni robbery with violence, ni ukuwa outsmarted ama tu ni kuiba kwa hujui. Ndio hata mimi sielewi. So hapa kuna story fulani hapa hivi ya msee fulani. Sasa kumtaja jina juu ni best yangu ananipea story. Najua tu ni yeye, lakini atakijua story yake. So story iko hivi. So hii story ni ya msee fulani anafanyanga job za sasa niseme job gani? Ako acha sema job ni gani? Anakuwa anafanya job but kunakuwa na shift tatu. Anafanya ni kampuni kubwa. So shift kuna ile shift ya asubuhi. Watu wa asubuhi kabisa wanatoka around sijui saa 4. Then kuna wa saa 4 wanaanza sijui kutoka saa 4 mpaka, hapana, kutoka asubuhi mpaka midday, kutoka midday mpaka masaa saa 3 hapo, saa 3 usiku, then kutoka saa sasa usiku mpaka asubuhi. Sijui hiyo time vizuri, but najua kulikuwa shift tatu. So good thing about this company ati walikuwa na shift like kama umezoea kuja asubuhi, like next week unapata wewe ni wa midday, alafu ingine unapata wewe ni wa night shift, like hakuna ati uko constant ati wewe ni wa night shift. So huyu jamaa yetu ikakuwa ni shift yake ya midday. Sasa kwa kutoka midday mpaka masaa usiku hapo around saa 3, saa 4, saa 3 alikuwa ananiambia saa 3. So saa 3 then wanapeana hizo ma reports sijui nini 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 the sales, then sasa ndo wanaachia tu sasa hiyo shift ingine ya jioni sasa mpaka asubuhi. So hiyo siku alipiga tu shughuli yake tu safi, it was just a normal day, akapiga shughuli yake safi, ikafika saa 3 akapeana hizo ma reports. Sasa hiyo masaa kupeana reports, oh sijui ni nini unapeana ma reports, oh. Sasa hiyo time ifike ilikuwa kitu saa 4 hivi. Sasa saa 4 ndo anatoka job, na kutoka job kwao nikaa kusema kutoka sasa sema wapi, kutoka Tao hadi Thika. So unaona hiyo distance ni ita take kupanda matatu hiyo za take hata 1 hour, hizo matatu za kusimama simama. So alikuwa afika kwake around saa ngapi? Saa 5 hapo, saa 5 na nusu. Alafu tena kutoka kwake, kutoka kwa stage yenye anashukia hadi kwake ika walking distance tena, kaza mtake around 20 minutes hivi. So hiyo siku alikuwa anafika around saa 6 hivi, saa 6. Alafu hii place anakaa ni ushago, si hii place ati develop kuna matatu nini nini, unaona nikaa unajua sana Nairobi ukisema saa 6 nikaa ndo masaa sasa watu bado wako ndo wanaenda mtaa, so kuna watu wengi. So huku ni ushago, ushago hakunanga watu wengi. Saa 6 ni masaa ya wezi. So hiyo time kuna konga hapo hapo hivyo kwenye anashukia hapo kwenye alikuwa anashukia kunakuwa na wasee wa nduthi, but saa 6 hakunanga, yote hakuna watu. So watu wa nduthi wao ni kufunga, hata kama unapata mmoja, unapata ule mmoja anaenda mtaani ametoka shift ya mwisho, unaona. So siku alifikanga akapata hakuna mtu wa nduthi. Ah, then ni normal kwake kutembea, akatembea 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 akatembea. So ile tu time anafika kitu ka 50 meters kufika kwake, akasimamishangwa na boys wako boys watatu. So hata ile kupigwa nyongolo, nyongolo jeza kwa nyongolo, ile anakuwa ameweka hapa hivi mbao akampiga nyongolo. Sasa kumpiga nyongolo, wakamtolea kadaga, akamwekea wapi hapo hivi. Huyu mzee alisikia daga ni baridi. Akaambia tu roho safi, cheki fanya je, wewe nipatie tukiko nao mimi tukoche tu roho safi, otherwise hii daga itaingia ndani kwa shingo. Eh man, sasa sijui kwa nini nacheka, hii kitu si funny. Anyway, so mzee akafika. Sasa anapigwa nyongolo. Nini nini akaanza kunegotiate hapo, oh, mimi sina pesa sijui nini nini. Alikuwa amezoea kuficha masocks huku madogo kwa socks. So simu hiyo siku alikuwa na ka smartphone amekasunda hapo hivi kwa mkono kwa mfuko wake ya left. Na madoo zingine alikuwa nazo alikuwa amezisunda huko kwa jako. So watu wameshika tu simu, wajua tu ni simu wako nayo. So huyu mpiga nyongo akatoa simu. Kutoa simu akamuuliza kwa kitu kingine, nipe kitu kingine uko nayo. Ai, huyu msee akasema mimi sina kitu yote. Sasa anajaribu kuresist. Lakini anasikia kitu iko hapa hivi ni baridi. So after huyu jamaa ametoa simu, sisi ndo alimwekea sasa daga. Akasikia kitu ni baridi sana. Ah, like sijui unajua tukiwa hapo tu sharp end ya kisu inakuwa tu baridi, yani inakuwa tu huwezi taka kubishana sana. So msee akatoa tu do ilikuwa kwa jako akawapatia.
Akawapatia job. Sasa hao wengine akakuja akaanza kumsearch search, oh sijui ni nini, akasikia huko mfuko huko kwa masocks kumefura. Akamtoa hata hizo madoo. Ilikuwa around ngapi? Alikuwa tuambia around 7K. So do yote hapo ile like ma 50 50 bob, nikaa hata hiyo siku hakupeananga do huko kwa job. Ma 50 50 masoso manini sana madhao ndo zilikuwa huko juu. So msee after amekaa kaa hapo hivyo anasikia sasa like watu wanampora tu. Sasa hapo ndo tujuage nini endelea. Msee hata drop tu kisu na akatoka siaka. So akatoka mbio. So mzee asubuhi sasa nikaenda kuripoti kwa polisi, uliibiwa wapi? Eh, nimeibiwa hapa hivi hapa hivi ndo nilihijakiwa usiku nikatokwa. Na walikuwa na nini? Oh, walikuwa na kisu, walikuwa wamevaa black mahood, hata sikuwa naona sura vizuri. Eh, hapo hivi una suspect na kina nani? So unajua hizo tu my investigations za ufala. So hapo hivyo ndo akapata kijiko. Kuna kijiko. Sasa unaona kijiko ilikuwa kijiko, ilikuwa kisu. So huyu mzee alitoka na ni kijiko, lakini kijiko side nyingine ya kukulia. Sasa side ya kukulia, sasa side nyingine ya kushika. Hii kijiko unaona hapa nakwanga pamekuja pako hivi straight. Sasa ilikuwa kijiko, kijiko ndio alikuwa amewekea hapo. Hapo kijiko ilikuwa baridi. Sasa alikuwa fikiri ni kisu, actually ilikuwa kisu. So hii ni robbery with violence ama ni kuwa outsmarted? Yote sielewi. Juu sasa mzee alitoka juu na kijiko. Sasa hata ukipeleka mtu polisi utasema ameibiwa na kijiko. Juu clearly anasema alisikia kitu imeanguka juu after mwachina naye alitoka mbio. Sasa hata kujua kama ni kisu ama kijiko. Alikuja kujua asubuhi, akakuja na polisi akapata kijiko hapo chini. Sasa hata ni robbery with violence hiyo ama ni outsmarted ama ni nini? Wadau, hebu niambie. Sasa hata sielewi. Hii kesi inafaa kuwa robbery with violence ama ni kuwa outsmarted akili? Unaibiwa na kijiko, hata singe confirm. Unasikia tu kitu baridi. Anyway, wadau, see you next time.